Wako matumizi yako mwisho waga ni kiasi gani?
Mimi wana matumizi yangu anakuwa kama 50 hivi. Mimi nafanya kama vile namsaidia, maana kwenye hiyo 50 nampa kwanza mtaji. Kuna siku tunakosa, kuna siku tunapata. Sasa nikikosa naenda pale wana kwenye ule mtaji niliokupa kwanza niangalizie hapo, mimi sielewi, nitoe na wewe.
Yes, bwana, niko katika mwalo wa Katonga hapa na manispaa ya Kigoma Ujiji ni Kigoma. Hii ni Red Pro Media. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga story na ndugu zetu wavuvi, hasa hasa vijana. Tunataka tuone namna ambavyo matumizi yao huwa yanakuaga. Na hiki ni kipindi cha sikukuu. Hawa wavuvi bwana wanaingiza pesa nyingi kupitia zao la uvuvi. Niko na vijana wenzangu hapa. Mimi naitwa Tembo Felix Baitu na hii hapa ni Red Pro Media. Inakuwaje? Shwari.
Shwari.
Majina?
Mimi naitwa John Amos Ngwiti.
Sawa bana, niko na ndugu yangu hapa. Shughuli zinaendelea hapo kama kawaida, na nataka tujue namna gani ambavyo maisha ya uvuvi huwa yanakuwa kama kijana. Maisha ya wavuvi huwa yanakuwaje hasa hasa vijana kwenye upande wa matumizi yenu?
Si wana maisha ya kivuvi bana, huwa kuna changamoto ambazo tunazozipitia.
Tunakuwa tunaenda hivi.
Yeah. Changamoto ambazo tunazozipitia wana, ila hasa huwa kuna kipindi cha kupata na kipindi cha kukosa. Hasa hapo ndo tunapata changamoto wana, ila hasa tukipata hela zetu zinakuwaga za matumizi vizuri, tunazitumia vizuri kama kujisaidia si vijana, kutokana na miradi ambayo unakuta tunayo huwa zinatusaidia sana. Maana naweza nikasema hii kazi ya kivuvi ni nzuri sana kwa sisi vijana, kama sisi hapa ambao hatujasoma tunaweza tukasema hivi hii kazi ya kivuvi ni nzuri sana.
Matumizi yenu huwa yanakuwaje? Kwa sababu tunaamini mnapata, mnamaliza, inawasaidia kweli au kuna mahala pengine panajaribu kupoteza aina ya matumizi yenu?
Of course matumizi yetu huwa yanaenda vizuri. Kama unajua kijana maana ni kupendeza, kijana ni kupendeza, kula vizuri, kusaidia familia, kitu kama hicho. Watoto wa kike penyewe vinategemeana, sio si wote. Ila kuna wengine kama unakuta kuna wengine wana wapenzi hivi. Kwa ndo hivyo tena bana. Ndo hivyo tena unakuta una mchumba fresh. Kama hivi huwa sometimes tuseme kuna muda unaweza ukapanda kimoro ukapata laki, hata 200,000 pia inatokea tokeaga mara moja, vinatokana na mapato. Sasa bana uwezo ukapata hiyo laki fresh, wewe umetengeneza zako mazingira mazuri fresh. Ndio hivyo sasa unakuta demu wako pale unamgea hiyo 10,000 au 20, ila sio wote. Kuna wengine unakuta wana mazingira yao pale, wana miradi yao, wana mipango yao. Pia kuna wengine wanatoboa kabisa kupitia hii njia ya kivuvi. Hii mimi naweza nikasema kivuvi wana ni kazi.
Ni kwa namna gani vijana wanajiepusha na matumizi yale ya hovyo na kukaa katika mstari, na uvuvi unaonekana kama ni kazi ambayo inaweza ikamtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Mvuvi sehemu ambapo anaweza kafeli kama sisi vijana pale anapopata hela wao wanaona hii hela kama, yani wewe ufikirie kupata laki kwa siku moja, hicho ni kitu ambacho sio wengi au bahati wengi wanaipata. Sasa kuna wengine sasa akiona amepata hiyo laki, matumizi yao sasa anakuaga ya hovyo, na ukuta ameenda kuhonga huko, nimepeleka huko anapotaka yeye. Ila sio wote, sio wote. Sasa tunamshukuru Mungu kama hizi sikukuu tunaona mapato yameanza kuwa mazuri mazuri. Sasa ndio hivyo tena, tunataka na sisi tuanze kujiandaa kitu kama hicho.
Matumizi yako yanakuwa mwisho shilingi ngapi? Umeoa kwanza?
Mimi sijaoa.
Kwa mpenzi wako matumizi yako mwisho waga ni kiasi gani? Anasema akiomba kufikia hapo inawezekana pia nikamwacha na kumwacha.
Mimi wana matumizi yangu anakuwa kama 50 hivi. Shilingi 50.
Kwa 50.
Yeah.
Ndio haitegemei umeingiza shilingi ngapi kwa siku.
Inategemeana. Sio kila siku, inategemeana. Na yeye huwa anakuwa anaona hali. Kitu kama hicho.
Wewe unamtemu kama unamsaidia ama unamtemu kama anakupiga?
Mimi nafanya kama vile namsaidia, maana kwenye hiyo 50 nampa kwanza mtaji. Nampa mtaji, anauza ndizi Kama mpenzi wangu mimi anauza ndizi, sasa kama pale yeye anapoishiwa, mimi nikiwa nayo namtoa. Namtoa kabisa. Nampa hiyo 50 na wewe kafanya biashara na wewe. Maana na mimi huku ziwani huku nilipo, maana vinategemeana, kuna siku tunakosa, kuna siku tunapata. Sasa nikikosa naenda pale wana kwenye ule mtaji niliokupa, kwanza niangalizie hapo, mimi sielewi, nitoe na wewe. Kitu kama hicho brother.
Oh, haina noma.
Kama.